Shule ya msingi Matufa iliyopo wilaya Babati mkoani Manyara imefungwa kwa muda usiojulikana kutokana na kukosa vyoo baada ya kubomoka kutokana na mvua ambazo zimepelekea uharibifu katika sehemu mbalimbali mkoani humo.
Kufungwa kwa muda usiojulikana kwa shule hii ya msingi Matufa imefuatia agizo la serikali wilayani hapa baada ya vyoo vya shule hii kuanguka kutokana na mvua ambazo zimeendelea kunyesha mkoani hapa, huku pia mwenyekiti wa kijiji hiki cha Matufa akiiomba ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi kutoa ushirikiano wa karibu kwa wananchi wa kijiji hiki katika kujenga vyoo vipya ili kusaidia wanafunzi kurejea na kuendelea na masomo.
Wale watoto ndio taifa letu tunalolitegemea, na pale wanapopata madhara ya mpaka wengine wameacha kuhudhuria masomo, ni jambo ambalo lazima tulichukulia kwa dharura ya hali ya juu kabisa.
Hivi tunavyoongea vyoo vya wanafunzi matundu 24, wavulana matundu 12, wasichana matundu 12, vyote vimeanguka. Na walimu kaya zaidi ya tatu walimu wa shule wanaofundisha hapa naye choo chao kimeanguka. Sasa kwa kweli ni pigo kubwa sana ndani ya kijiji changu kwa sasa. Watoto hawana masomo, tumefunga shule kwa muda usiojulikana.
Mbali na uharibifu wa vyoo katika shule ya msingi Matufa, mvua hizi pia zimepelekea uharibifu katika shamba la Krishna Seed maalum kwa uzalishaji wa mbegu ambapo imeharibu zaidi ya hekari 15.
Naona hii mvua inaleta madhara kubwa kabisa kutokana na hiyo furiko. Hizi mahindi ni mahindi ya mbegu taifa ambayo sambaza katika Tanzania mzima. Mbegu bora hii ya hapa hapa ya Tanzania, nchi zetu ambayo wataalamu nazalisha hii mbegu, ndio inaleta madhara kubwa kweli kweli. Hiyo iko hasara karibu ekari kama ekari 15.
Nikiripoti kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.